Yes, haleluya, mtu wa Mungu unayenisikia, kwa majina unaitwa Prophet Gamaliel Mkailwa. Ninakukaribisha sana katika channel hii, na kama bado huja subscribe unaweza ukabonyeza kitufe cha subscribe ili ninapokuwa nina posti tena, ninapokuwa nimeweka habari njema tena katika channel hii, iwe vyepesi kwako kupata notification ili ukaweza kuzifuatilia tena. Lakini pia unaweza ukashare na rafiki zako, unaweza ukashare na jamaa zako na ndugu zako kwa ajili ya kuendelea kupata masomo ya kiroho, na Mungu akubariki sana. Nikukaribisha sana katika chaneli hii ambayo tumekuwa tukijifunza mambo tofauti tofauti yanayotusaidia kujengana katika ufalme wa Mungu. Lakini leo nataka tukajifunze kwa habari ya kitu kimoja ambacho kitakusaidia na kukuvusha mahali fulani, aidha hukuwahi kukijua, lakini kwa neema ya Mungu leo utakifahamu na nina uhakika Mungu atakusaidia kwa namna kuu sana. Nataka tukajifunze kwa habari ya jambo moja. Kichwa cha somo kinasema kufutwa alama za giza. Kufutwa alama za giza. Na ni vyema sana kama unanisikia ukawa unaandika au ukawa unanukuu pembeni katika simu yako. Hii itakusaidia sana kwa sababu ya kuwa unapitia kile ambacho utakuwa umejifunza. Kwa hiyo sasa leo nataka tukajifunze kwa habari ya kufutwa alama za giza. Ninaposema kufutwa alama za giza, natamani sana nikufundishe uweze kunielewa. Ninaposema alama nina maana gani? Nitaenda na kitu kimoja kimoja ili niweze kueleweka. Ninaposema alama nina maana gani? Ninaposema alama, alama ni ishara au kitu kinachoonyesha jambo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia naweza nikasema alama ni kitu kinachotumika kuonyesha au kuwakilisha au kuelezea jambo fulani kwa njia ya kuona au kuelewekwa kwa urahisi. Kwa hiyo alama ni kitu kinachotumika kuonyesha au kuwakilisha, kuelezea jambo fulani. Kwa hiyo hata kama lile jambo haujakutana nalo, hata kama huyo mtu hujakutana nayo, basi kunakuwa alama ya kuwakilisha hicho kitu fulani. Hiyo ndo tunaita alama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alama inaweza kuwa ni kitu chochote. Alama inaweza kuwa ni kitu chochote. Mfano, naweza nikatoa mfano wa vitu ambavyo ni alama katika mambo ya kiroho. Naweza kuchukulia kwa mfano kwenye ulimwengu wa roho, hata rangi pia waga ni alama zinawakilisha kitu fulani. Na ndio maana nikushauri pia, unapokuwa ukiota ndoto, usiangalie tu yale mauzui ambayo yametokea kwenye ndoto. Usiangalie tu yale yaliyokuwa matukio yanatokea. Sometimes angalia hata matukio, rangi ya kitu, vile vitu vilivyohusika kwenye hiyo ndoto. Rangi huwa zina maana pia. So nataka nizungumzie kwa mfano alama kupitia rangi. Rangi pia ni alama zinawakilisha kitu fulani kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Mfano rangi nyekundu. Rangi nyekundu kiroho inawakilisha damu ya Yesu. Rangi kiroho, rangi nyekundu inawakilisha ukombozi na wokovu. Rangi nyekundu inawakilisha vita vya kiroho. Rangi nyekundu inawakilisha upendo wa Mungu. Rangi nyekundu inawakilisha mateso na dhabihu. Umeona? So hiyo ni alama. Kwa hiyo unapoona rangi nyekundu manake ni alama ambayo inawakilisha hivyo vitu ambavyo nakutajia. Bwana Yesu apewe sifa. Rangi nyeusi. Rangi nyeusi inawakilisha giza au uovu, inawakilisha hukumu, inawakilisha mafumbo ya siri nzito za kiroho, inawakilisha hali ya huzuni, kutengwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Rangi nyeupe inawakilisha utakatifu, inawakilisha haki, inawakilisha ushindi, inawakilisha wema wa Mungu, inawakilisha ufunuo wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. So kwa haraka haraka nitaka nigusie tu hata rangi hizo ili uweze kuelewa kitu. So tunaposema alama ya kitu ni kitu fulani ambacho kinatumika kuwakilisha kitu fulani. So ile inakuwa ni nini? Ndio inakuwa alama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alama ni nyingi, alama ni nyingi. Hata tukija kwenye maisha haya ya kawaida, haya maisha ya kawaida, kumekuwa alama nyingi. Kwa mfano leo hii tuna shule, tuna hospitali. Ili ujue hapa ni hospitali, lazima kuwe alama inayowakilisha hii ni hospitali.
Ili ujue hii ni shule, lazima uone alama inayowakilisha hii ni shule. Ili ujue hapa barabarani sehemu hii watu wanatakiwa wavuke, lazima waweke alama ya zebra kwamba hii ni sehemu ya watu kuvuka. Sijui kama mnanielewa. So kwa hiyo sasa ukiona ile alama ya zebra inakuwa inawakilisha kitu fulani. Ukiona ile alama ya hata wanafunzi wanavovaa zile uniform zinawakilisha kitu fulani. Uniform za shule ya msingi na ya watu wanafunzi wa shule ya msingi na uniform za wanafunzi wa sekondari na chuo, the way wanavyokuwa wakivaa, the way wanavyo dress zinawakilisha kwamba huyu ni shule ya msingi, huyu ni sekondari. Umeona? So mavazi pia yanaweza kuwa alama. Ili ujue huyu ni dokta kuna mavazi, ili ujue huyu ni pastor kuna mavazi, ili ujue huyu ni askari kuna mavazi. So yale mavazi yanageuka kuwa alama ya kukutambulishia wewe kwamba ujue huyu ni askari, ya kukwambia kwamba ujue huyu ni mtu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka nadhani ninapozungumzia alama nakuwa nimeeleweka kwa namna hiyo. Ni kitu kinachotumika kuwakilisha kitu fulani. Ni kitu kinacho onyesha kitu fulani lakini kwa uwakilisho. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko alama nyingi, siwezi nikaelezea zote. Kwa mfano kuna alama ya kengele, naweza nichukue mfano alama ya kengele au honi. Unaposikia honi au unaposikia kengele, ina maana kwamba inawakilisha kwamba kuna kitu kinakuja. Unaposikia honi ya gari, maana yake inakuwakilisha kwamba kuna kitu kinakuja, pisha njia. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio alama ya vitu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa Biblia, hata wanadamu pia huwa wanatiwa alama. Watu wa Mungu wana alama yao, watu wa shetani wana alama yao. Hiyo ni kitu ambacho kipo, tutaangalia mbele na utafahamu kitu fulani na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kwanza kabla ya yote unatakiwa ujue kuwa Mungu anasemaje kwa habari ya mwili wa mwanadamu. Kwa nini nimesema kufutwa alama za giza? Nataka kwanza, kabla tujajua kufutwa alama za giza, nataka tuangalie kwa nini kufutwa alama za giza. Kimsingi mwili wa binadamu ni kitu cha thamani sana. Au sio tu mwili wa binadamu, mwanadamu ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu. Ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu. Nadhani pale ukisoma Mwanzo 1:26 inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura, kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote wa nchi pia, kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Umeona? Kwa hiyo unataka na kuonyesha kwamba kumbe mwanadamu ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi tumeumbwa kwa sura ya Mungu, but katika roho, sio katika miili hii tulionayo. Katika roho sisi ni mfano wa Mungu. Vile vile Mungu anavyosema halali wala asinzii, that's why hata roho zetu hatuwezi kulala wala kusinzia. Kwa hiyo sisi tu mfano wa Mungu. Kwa hiyo kama tu mfano wa Mungu, it means kwamba kuna vitu ambavyo Mungu aliachilia kama maelekezo kwa ajili ya sisi tuweze kuishi kwa namna fulani. Na moja ya kitu ambacho Mungu aliachilia hayo maelekezo kwetu sisi wanadamu ni pamoja na mambo ya alama. Na nitaizungumzia sana katika kimwili zaidi hii mambo ya alama, lakini pia na kiroho. Kwa hiyo Mungu alituumba. Nimekusomea ile andiko Mwanzo 1:26 kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hii inakuonyesha kwamba sisi tu wa thamani mbele za Mungu. Sisi tu wa thamani. So Mungu hapendi wewe ujichukulie kwamba hufai. Mungu hapendi wewe ujichukulie kwamba si kitu. Mungu hapendi wewe utumie mwili wako kufanya vitu vya ajabu ajabu vya ovyo, kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, japo katika roho, lakini hata mwili wako ni wa thamani. Kuna mtu anajiuliza, mimi ni wa thamani kivipi? Tukisoma Wakorinto wa kwanza 6:19 inasemaje? Inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Umeona? Miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu sisi inatakiwa pia Iwe chanzo cha ibada mbele za Mungu. Mwili wako wewe unatakiwa uwe chanzo cha ibada mbele za Mungu, umpendeze Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Achana na hizi injili za ovyo ovyo wanaokuambia kwamba Mungu haangalii mwili siku hizi, sijui Mungu anaangalia tu roho. Nataka nikwambie Mungu anaangalia vyote. Mungu anaangalia mpaka mwili. Mwili wako unatakiwa ukae kwenye hali ya kumpendeza Mungu. Naendelea kusomea maandiko ambayo yanahusiana na namna wewe ulivyokuwa wa thamani mbele za Mungu, namna sisi wanadamu tulivyokuwa wa thamani mbele za Mungu. Zaburi 139 mstari wa 13 na 14 inasemaje? Inasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Haleluya. Daudi huyo anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ajabu na nafsi yangu yajua sana. So sisi tumeumbwa kwa namna ya ajabu, tumeumbwa kwa namna ya kutisha. Wewe ni wa thamani. Kabla sijaendelea na hili somo, nataka kwanza ujichukulie kwanza wewe ni wa thamani. Unajua mtu yeyote ambaye anaamua kuishi maisha fulani ambayo si ya kiungu au anaamua kuishi vitu fulani ambavyo ni machukizo mbele za Mungu, sometimes huyu mtu anajiona si wa thamani. Lakini nataka nikwambie wewe ni wa thamani. Bado kuonyesha kwamba wewe ni wa thamani, tukisoma pia Isaya 43:4 inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, umekuwa na heshima nami nimekupenda. Maana Mungu asema kwamba sisi ni wa thamani mbele zake na anatuthamini kwa upendo mkuu. Mungu anatuthamini sisi kwa upendo mkuu, na Mungu anasema sisi ni wa thamani machoni pake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi ni wa thamani machoni pa Mungu. Sisi ni wa thamani mbele za Mungu. Sisi ni wa thamani kuanzia miili yetu, roho zetu na kila kitu chetu. Mungu huwa anatuona sisi ni wa thamani mbele zake. Usingekuwa wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu, asingeruhusu uwepo. Usingekuwa ni mtu wa thamani mbele za Mungu, asingeruhusu uzaliwe. Yeremia 1:5 inasemaje? Inasema, kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hii inakuonyeshaje? Ina maana wewe mpaka umezaliwa mpaka leo upo duniani hivi, ina maana wewe una kusudi fulani. Ina maana wewe ni mpendwa kwa Mungu, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo nataka kwanza ujaribu kuona kwamba kumbe mimi ni wa thamani mbele za Mungu. Kumbe mimi ni mtu ambaye ni wa thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa, kama sisi ni wa thamani mbele za Mungu, ina maana sasa kama sisi ni wa thamani mbele za Mungu, ina maana miili yetu, roho zetu, nafsi zetu zinatakiwa zitumike effectively kuonyesha utukufu mbele za Mungu, zionyeshe ibada mbele za Mungu. Mwili wako unatakiwa uwe ibada tosha mbele ya Mungu. Nafsi yako, roho yako inatakiwa ibada tosha mbele za Mwenyezi Mungu. Moja kati ya kitu ambacho Mungu alipiga marufuku na alikataza ni nitaanza kwanza katika kimwili, ni pamoja na kuichafua miili yetu, ni pamoja na miili yetu kutiwa alama ambazo si zake, ambazo si za kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma Mambo ya Walawi 19:28, Mambo ya Walawi 19:28 inasemaje? Inasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Anasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndiye Bwana. Kwa hiyo Mungu anaagiza, anasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu. Umeona? Wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Kuandika alama kwa maana nyingine ni kama tattoo, kuchora tattoo. Hao watu wanaochora tattoo ni machukizo mbele za Mungu. Mtu yote aliyechora tattoo ni machukizo mbele za Mungu. Mungu hajaagiza hicho kitu, alikataa. Mungu anataka mwili wako umheshimishe. Mungu anataka mwili wako ulete utukufu mbele zake. Mungu hakutaka mwili wako uwe kitu cha ajabu. Usikimbilie kusema Mungu anaona roho tu. Mwili wako the way unavyo keep, unaweza ukaamua the way Mungu akuchukulie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa Umeona hiyo mambo ya Walawi 19:28, Mungu anaambia msichanje chale yoyote. Kumbe sasa hata kuchanja chale kwenye miili yetu ni kosa mbele za Mungu. Hata kuchanja chale kwenye miili yetu ni kitu ambacho ni najisi mbele za Mungu. Ina maana Mungu anakataza hicho kitu. Utajiuliza kwa nini Mungu anakataza? Kuna sababu, kuna faida, kuna sababu kwa nini mwili wako utakiwi kuwa na alama. Kuna sababu kwa nini mwili wako hautakiwi kuwa na alama ambazo si za kiungu kwenye mwili wako. Haleluya. Kwa hiyo wengine mmewekewa alama kwenye mwili yenu, hata kama sio wewe ulipenda au ulitaka, wako watu ambao walikuwekea. Au kuna wengine mnatembea na alama ambazo sio kwa kupenda kwenu, lakini mmewekewa hizo alama kwenye miili yenu, mmewekewa hizo alama, mnatembea nazo pasipo kujua ama kujua. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo kuu siku ya leo, na umepata nafasi ya kunisikiliza, Mungu anakutoa kwenye kifungo hicho katika jina la Yesu. Haijalishi unajua ama hujui, Mungu atakusaidia, utatoka hapo. Mungu atakusaidia, utatoka hapo. Na wakati naendelea kufundisha, nasikia Roho wa Mungu akiniambia kwa habari ya kwamba nikuongoze kwanza sala ya toba. Unatakiwa utubie kwanza. Wewe ambaye unajua kama umewahi kufanya hizo kazi au umewahi kujiweka hizo alama kwenye mwili wako makusudi na haukujua kama hili jambo ni chukizo mbele za Mungu, utanifatisha maneno haya ninayokuongoza. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuwa nimeujua ukweli siku ya leo. Ninakuja mbele zako. E Yesu, sema ninakuja mbele zako. Maandiko yanasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha, naye atapata rehema. E Yesu, nisamehe. Ninaomba unitakase. Takasa mwili wangu. Takasa mwili wangu. Nilikuwa sijui ya kwamba hata mwili wangu ni ibada mbele zako, ya kwamba hata mwili wangu ni kitu cha thamani mbele zako. Sitakiwi kuunajisi Bwana. Leo nimejua ya kwamba nilifanya makosa kujiweka alama, kujichora tattoo, kuchanjwa chale kwenye mwili wangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Amen. Amen. Mungu amekusamehe kwa habari ya hili jambo. Tuendelee na somo letu. Sasa kwa nini Mungu ametaka nikuongoze sala ya toba? Ametaka nikuongoze uweze kutubu kwa ajili ya hili jambo, kwa sababu wakati naendelea kukufundisha ndio unavyofunguliwa. Wakati naendelea kukufundisha ndivyo unavyokuwa unafunguliwa. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho kilikuwa imparted kupitia hizo alama walizokuwa wamekuwekea, kitaanza kuondoka kuanzia sasa. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikizungumzia kwamba Mungu amekataza kabisa. Mungu amekataza kuwa na alama kwenye miili yetu. Mungu amekataza kuwa na tattoo kwenye miili yetu. Mungu amekataza kuchanja chale kwenye miili yetu. Umeona? Mungu alikataza kabisa mambo kama haya kwa sababu ya mambo ambayo tutaangalia mbele, na Mungu atakusaidia katika jina Yesu. Niombe tu endelee kunisikiliza kwa umakini, na neema ya Mungu ni kuu sana siku ya leo. Wakati unaendelea kunisikiliza ndo the way unavyokuwa unafunguliwa, unatolewa kwenye hicho kifungo. Manake ukiwa na alama yoyote kwenye mwili wako, ujue tayari upo under attack. Kuna vitu haviko sawa tayari. Kwa hiyo Mungu atakusaidia. Kwa hiyo mtu anapokuwa amechora alama, mtu anapokuwa ameweka alama, ameweka chale, ni kwamba hivi vitu vinakimbilia kumpa mtu utambulisho fulani. Vinakimbilia kumpa mtu utambulisho fulani, aidha katika Mungu au miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Aidha katika Mungu au miungu fulani. Kwa hiyo tunapokuwa tunachola, ujue kabisa unajiingiza katika hali ya utambulisho wa kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kimsingi nataka niseme Mungu naye ana kawaida ya kuwapa watu wake alama. Na Mungu ndio mwanzilishi, Mungu ndio founder wa alama, kuwaweka watu wake alama.
Mungu ndiyo mwanzilishi wa kuweka watu alama, lakini pia shetani pia huweka watu alama. Kwa hiyo unaweza kusema kuna alama za kiungu na alama za kishetani. Zipo alama za kimungu, ziko alama za kishetani. Tukiangalia kwa upande wa Mungu mwenyewe, kwa habari ya Mungu kuweka alama, tunaweza tukaangalia kwa mfano wa mtu mmoja alikuwa akiitwa Kaini. Nadhani wengi mnaifahamu ili swala la Kaini na Abeli. Hao watoto walikuwa ni watoto wa Adamu. Abeli alikuwa akitoa sadaka mbele za Mungu, Mungu akaitakabari. Lakini Kaini Mungu hakuitakabari sadaka yake. So huyu mtu akaingiliwa na wivu, akamuua ndugu yake. Akamuua ndugu yake. Baada ya kumuua ndugu yake, Mungu anamuuliza umefanya nini? Anaanza kubisha, anamwambia Mungu kwamba mimi sijui alikoenda ndugu yangu, lakini kumbe yeye ndiye akawa amemuua ndugu yake. So baada ya kumuua ndugu yake, Mungu alimpa mtu huyu laana. Tukisoma Mwanzo 4:15 inasemaje? Mwanzo 4:15 inasema, Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, asije mtu yoyote akamuona akamuua. Kwa hiyo Mungu, huyu Kaini baada ya kuwa amemuua ndugu yake, Mungu alimtimua. Huyu alimwambia aondoke, umeona? Kwa hiyo huyu mtu aliondoka. So kwenye kuondoka, Kaini nadhani hiyo tukisoma Mwanzo 4:15, Mwanzo 4:15, Mwanzo 4:15, Mwanzo 4:15. Kuna kitu hapa unatakiwa uelewe vizuri. Kwa nini Mungu akamwekea alama? Rados kina angridagas peradigla da hastezia bande kridas rupatazia brande kijanande kila ata bradeglila astas. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Mwanzo 4 tukianzia ule mstari wa 12. Nataka nianzie ili unielewe vizuri, tuelewe vizuri. Mwanzo 4. Okay, ngoja nianzie 9. Mwanzo 4:9 hadi 15. 9 inasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abeli ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Yaani Mungu anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Jamaa anajibu kwamba kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Haleluya. Sio kwamba Mungu alivyouliza hivyo alikuwa ajui kwamba Abeli ameuawa. Alikuwa anauliza hivyo ili aweze kuona huyu mtu anasemaje. 10 inasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Mungu akamlaani Kaini. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamlaani Kaini hii laana kwamba basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. 12 inasema, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo, sasa kiini kiko hapa. Bwana akamwambia, hii 15 inasema, Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. But maandiko yanatuonyesha, hayatuonyeshi ni alama gani ambayo Mungu alimtia Kaini. Lakini sasa tulichokuwa tunajifunza hapo ni kwamba kumbe Mungu anaweza akamtia mtu alama. Hapa maandiko yanatuambia Mungu akamtia Kaini alama ili amuonaye, mtu yoyote atakayemuona asije akamuua. Haleluya. Kumbe Mungu anaweza akamtia nini mtu alama. Kwa hiyo mwanzilishi wa alama ni Mungu mwenyewe. Akamweka alama Kaini, sijui aliwekwa kwenye paji la uso, mimi sijui. Sijui aliwekwa nini, sijui, ambacho kilisababisha watu wakimuona wasiweze kumdhuru. Na Mungu akaahidi yeyote atakayemdhuru basi ameisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa Mungu anaweza kumweka mtu alama.
Mungu anaweza kumweka mtu alama. Mfano wa pili wa Mungu kuweka watu alama ni ile kuhusu wana wa Israeli. Wakati ule usiku walikuwa usiku wa Pasaka walikuwa wanatakiwa waondoke, watoke kutoka kwa Farao, wanatakiwa waondoke waende nchi ya ahadi. Haleluya. Mungu aliachilia agizo la kuweza kuchukua damu, kupaka damu kwenye milango yao ili kuepuka uharibifu ambao Mungu alikuwa anaenda kuachilia. Kutoka 12:13 inasemaje? Kutoka 12:13 inasema, na ile damu itakuwa ishara juu ya nyumba mlizomo, nami nitakapoiona damu nitapita juu yenu, na taabu ya maangamizi haitokuwa kati yenu nitakapowapiga wa Misri. Mungu aliwaambia wana wa Israeli wachinje kondoo, wapake zile alama kwenye milango. Kwa wakipaka kwenye milango, kwenye miimo ya milango, manake Mungu akamwagiza malaika anayeangamiza usiku ule. Kwa hiyo akasema nyie mnatakiwa mweke hiyo, itakuwa kama alama. Kwa hiyo malaika atakapokuwa anapita akiangalia ile alama ya damu, manake hawezi kuwadhuru, hawezi kuidhuru hiyo nyumba. Kwa hiyo unaona Mungu anaweza kumweka mtu nini? Alama. Mungu anaagiza kuwekwa alama fulani. Lakini pia Mungu kwenye Agano la Kale alikuwa akiagiza kuweka alama. Kwa mfano kwa habari ya makuhani, makuhani walikuwa na alama zao kwa habari ya mavazi, mafuta ya upako yalikuwa akitumika kwenye Agano la Kale ikiwa kama alama ya utumishi. Kutoka 28:2 na 3 nasema, nawe mfanyie Haruni nduguyo mavazi matakatifu na heshima na uzuri, ili apate kuhudumu kama kuhani kwangu. Kwa hiyo kulikuwa mavazi maalum. Kwa hiyo yale mavazi yalikuwa ni alama ya mtu huyu kwamba ni kuhani. Kwa hiyo Agano la Kale kuhani yoyote alikuwa kuna alama maalum ya mavazi, lazima kuna mavazi special aweze kuyavaa, sio kama saizi tunaweza kuvaa vyovyote, na Mungu ni mwema. Haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu anaweza kumtia mtu alama. Mungu anaweza kumtia mtu alama. Lakini pia tukiangalia ile Ufunuo 7:3, Ufunuo 7:3. Msidhuru nchi wala bahari wala miti hata mtakapokwisha kuwatiwa muhuri watumishi wa Mungu wetu katika vipaji vya nyuso zao. Umeona? Kwa hiyo Mungu naye anaweza kuwatia watu wake alama. Kwa hiyo kama vile vile Mungu ambavyo anaweza kuwatia watu wake alama, na shetani pia anaweza kufanya hivyo. Kumbuka, unatakiwa uelewe kwamba shetani hana nafsi, shetani hawezi kuumba. Shetani hawezi kuumba kitu. Kwa hiyo shetani huwa anaiga. Shetani huwa anakopi. Shetani hawezi kuumba kitu chochote. Chochote unachokiona shetani akifanya, ameiga kwa Mungu. Chochote unachokiona shetani anakifanyia kazi, amekiiga kwa Mungu. Amekiiga kwa Mungu. That's why katika kitu ambacho ni muhimu katika ulimwengu wa roho ambacho shetani anakiwinda sana kwa binadamu, bidhaa yenye ya thamani sana kwenye ulimwengu wa roho ambayo inawindwa ni nafsi za watu. Shetani akikamata nafsi ya mtu, amekamata maisha ya mtu. Shetani akikamata nafsi ya mtu, anaitumia nafsi ya mtu katika kuumba maovu. Anaitumia nafsi yake kwenye kuumba vitu vichafu ambavyo vitaleta faida kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo yoyote unayeona kwamba anafanya matendo fulani maovu, anafanya vitu vichafu, anafanya mambo yasiyompendeza Mungu, anaenda kinyume na vile Mungu anavyotaka, ina maana huyo mtu nafsi yake imeisha kamatwa na shetani. Kwa hiyo nafsi yake ni bidhaa. Kwa hiyo shetani ameisha inunua kwa upande wake, anaitumia nafsi hii kuumba uchafu, kuumba uzinzi, kuumba ukahaba, uasherati, kuumba uongo, kuimba vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Kwa hiyo shetani huwa anaiga. Shetani hawezi kuumba. Shetani hawezi kuumba. Shetani hawezi kuumba. Anatafuta vile ambavyo vimefanyika na Mungu, vimeundwa na Mungu ili avitumie yeye. Kwa hiyo hata kwa mfano nikichukulia mfano kwa watu ambao ni waimbaji, hakuna mwimbaji ambaye ametengenezwa na shetani. Hata leo hii ukienda Freemason, wakikutaji Freemason au ukaenda kutafuta kutaka kuwa maarufu, watakuuliza una kipaji gani, ili kupitia kipaji chako ndo wafanye mambo yao. Kwa hiyo yote unayeona anafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, hicho kitu ni asili ya Mungu. Hicho kitu Mungu alimpa. Mungu amekupa kipawa, alikupa ili kimtukuze yeye. Amekupa kipawa cha kuimba, Alikupa ili umwimbie yeye, cha kucheza, cha namna yoyote, alikupa ili kilete utukufu kwake. Lakini kama leo hii watu wanatumia vipawa hivyo, wengine wanavitumia kwa ajili ya kuleta utukufu kwa shetani. Kwa nini wanaleta utukufu kwa shetani? Wanavitumia vipawa, wanaimbia dunia, wanaimbia wanawake, wanaimbia vitu vya ovyo. Ni kwa sababu shetani amekamata nafsi zao. Shetani amewanunua hao watu. Nitakuja na somo jingine linalosema masoko katika ulimwengu wa roho. Shetani ananunua watu na Mungu ananunua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tuangalie na mifano ya shetani kuwatia watu alama. Shetani anaweza kumtia mtu alama. Shetani anaweza kumtia naye mtu alama, naye anaiga kufanya kitu kama hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Mfano wa kwanza shetani kwamba anaweza kumtia mtu alama ni kwa habari ya wengi mnajua kwa habari ya kwamba atakapokuja mpinga Kristo, baada ya kanisa kunyakuliwa, umeona ni kwamba italetwa alama ya watu watakuwa wakiwekwa alama ya 666 kwenye mapaji ya uso wao, kwenye mapaji ya nyuso zao. Ni alama za shetani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ataachwa kwenye unyakuo alafu akiwekwa alama hii 666, hata manake huyu mtu hawezi tena, hata tukisema ile kujiokoa kwa damu yake haitowezekana tena. Huyu mtu anakuwa ni wa shetani moja kwa moja. Huyu mtu anakuwa ni wa shetani moja kwa moja. Yaani iko hivi, unyakuo utakapokuja kanisa likanyakuliwa, wakanyakuliwa watu, kuna wengine watakaobaki watajiokoa wenyewe. Watakaobaki lakini bado wanampenda Mungu, manake wataamua kujiokoa kwa nafsi zao wenyewe, kwa damu zao wenyewe. Lakini wale ambao wametiwa alama za 666 kwenye mapaji ya nyuso zao, haitowezekana tena kujiokoa na haitowezekana tena kuwa wa Mungu. Huyu mtu anakuwa ni wa shetani moja kwa moja na milele daima. Ufunuo 3, Ufunuo 13, Ufunuo wa Yohana 13, ule mstari wa 16, 17, Ufunuo wa Yohana 13 inasema, naye akawafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, kutiwa chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake. Umeona? Kwa hiyo shetani atakachokifanya atakuwa akiweka alama kwenye mikono au kwenye mapaji ya uso wa watu hao. Kwa hiyo wewe utakayebaki kwenye unyakuo, manake utakayebaki na utashindwa kujiokoa kwa damu yako, manake utatiwa alama hiyo. Utatiwa alama hiyo kwenye mikono au kwenye paji la uso wako. Manake kupitia hiyo alama hautoweza ndio utakuwezesha kununua au kuweza kuuza. Lakini bila kuwekwa hiyo alama, manake utapata taabu sana. Kwa hiyo shetani anatia watu alama. Atatia watu alama baada ya unyakuo, ni kitu ambacho ni cha kawaida. Lakini pia watu wengine ambao shetani anatia alama ni wanadamu wa uasi. Naweza nikasema wanadamu wa uasi. Haleluya, wanadamu wa uasi. Wanadamu wa uasi ni watu ambao shetani amewatia alama. Mtu yoyote muasi, mtu yoyote muongo, mtu yoyote ambaye anatenda matendo ambayo yuko kinyume na Mungu, manake huyu mtu ametiwa alama na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 8:44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mnazotaka kuzifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo zile tabia za shetani, ukiona mtu ana manifesti tabia za shetani, ukiona mtu ana manifesti tabia za shetani, ina maana huyu mtu ni wa shetani, ametiwa alama na shetani kuweza kuyafanya hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiona una tabia chafu, uzinzi, unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, sijui masturbation, sijui vitu gani, vikolokolo vingi, dhambi nyingi, kimsingi dhambi. Yaani ukiona unaishi maisha ya dhambi, manake wewe ni wa shetani, umetiwa alama na shetani. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kufuta hizi alama na uwe wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo shetani anawatia alama watu wake, wanadamu wa uasi.
Mtu yoyote muasi anakuwa ametiwa alama ya shetani. Mtu yoyote mwongo anayefanya vitu ambavyo viko kinyume na kumpendeza Mungu anakuwa ametiwa alama ya shetani. Haleluya. Lakini pia shetani anaweka alama maeneo au kupitia sehemu fulani au vitu fulani ambavyo vimewekwa alama ambavyo ni miungu ya uongo. Yaani shetani anaweza kuweka alama kupitia maeneo fulani. Kuna mahali sehemu fulani panakuwa anointed na shetani kwa ajili ya kazi zake. Unakuta wengine ni kwenye miamba, kwenye jambo fulani, kuna sehemu fulani unakuta wachawi, kuna mahali wanakutana, labda wachawi wa ukoo fulani wanakutana kwenye madhabahu fulani. So ile sehemu inakuwa imetiwa alama na shetani kwa ajili ya mambo yao. Wengine wanakutana sijui baharini, sijui vitu gani, inakuwa ni sehemu imetiwa wakfu kwa ajili ya makutano ya shetani. So ile ni alama ya shetani. Kumbukumbu la Torati 7:25 na 26 inasema, sanamu za miungu yao utaziteketeza kwa moto, wala usilete machukizo nyumbani kwako. Sanamu za miungu yao utaziteketeza kwa moto, wala usilete machukizo nyumbani kwako. Kwa hiyo sanamu, ibada ya sanamu, sijui ibada za miungu, sanamu, vitu fulani ambavyo Mungu alikataza, manake ni alama za shetani. Kwa hiyo ukiona hata kanisa ambalo bado wanaendelea kuabudu ibada za sanamu, wanaendelea kuabudu sanamu, wanafanya vitu ambavyo Mungu hakuagiza ifanyike hivyo, wanaenda kwa mifumo hiyo kwamba ni protocol za kidini, but hawa watu ni alama ya shetani. Kwa hiyo usihangaike sana kujiuliza kutafuta alama za shetani kimaeneo. Ukikuta kanisa ambalo lina mambo kama hayo ni alama ya shetani. Haleluya. Kwa hiyo shetani naye anaweka watu wake alama. Lakini pia shetani anaweka watu wake alama kupitia watumishi, manabii wa uongo. Shetani anaweka alama kupitia manabii wa uongo. Na niweke sawa hapa, kwa nini Biblia imemtaja tu nabii wa uongo? Si tu nabii wa uongo. Si tu nabii wa uongo. Yaani tunaposema manabii wa uongo, manake ujue kuna walimu wa uongo, wa ukweli na wa uongo hapo, wachungaji wa ukweli na wa uongo hapo, mitume wa ukweli na wa uongo hapo. Sio tunaposema manabii sio kwamba tu labda wengine ndo watumishi wa kweli tu. Unaweza kukutana na mtume mwongo, kwani hamuoni? Haya mambo yapo. Kwa hiyo shetani anaweza akamweka alama mtumishi wake fulani, anakuwa mwongo, anakuwa ni nabii wa uongo, anakuwa ni mtume wa uongo, anakuwa ni mwalimu wa uongo. Na unatakiwa utofautishe hapa. Kuna tofauti kati ya nabii feki na nabii wa uongo. Feki ni yule mtu asiyekuwa na authority yoyote ya kiroho, asiyekuwa na nguvu yoyote ya kiroho, so anajaribu kutengeneza miujiza, wanawaambia watu fanya hiki, fanya hiki, uje uonekane ni mlemavu, alafu itaonekana nimekuponya. Hawa ndo feki tunaita. Manake huyu mtu hana nguvu yoyote kiroho, hana dimension ya power yoyote kiroho ya kumanifest. Umeona? Lakini tunaposema nabii wa uongo ni kwamba anaweza kuwa anafanya vitu na kweli nguvu inaonekana ya kuponya, nguvu inaonekana ya kufufua, lakini huyu mtu anakuwa si wa Mungu, so anakuwa ni wa shetani. Kwa mfano wengi tunakumbuka kwa habari ya manabii wa Baali. Manabii wa Baali kipindi hicho kina Elia walikuwa manabii wa Baali. So wale walikuwa ni manabii nani? Walikuwa ni alama ya shetani. Kwa hiyo ukimtafuta shetani usihangaike sana pia kwamba alama ya shetani ni hawa watu. Ufunuo 13, Ufunuo 13, mstari wa 13 na 14 inasema, hufanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni, naye huwadanganya wakaao juu ya nchi. Kwa hiyo ishara, sijui ishara, sijui vitu gani, sijui miujiza isikupagawishe kujua kwamba huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu. No, anaweza kufanya hayo lakini stili akawa si mtumishi wa Mungu, akawa si mtu wa Mungu, ni alama ya shetani. Yesu, umesahau Yesu anasemaje kwenye Mathayo? Yesu anasema ya kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Yaani wewe kumjua mtumishi wa kweli wa Mungu, usihangaike kuangalia the way anapo perform vitu, the way anavyo demonstrate power. Usiangalie demonstration, usiangalie anavyofanya vitu vikaonekana. No, Ukumjua mtumishi wa kweli wa Mungu utamjua kupitia, Yesu anasema tutawajua kwa matunda yao. Tutamjua mtumishi wa kweli wa Mungu kupitia matunda. Nikisema matunda ni kupitia tunda la Roho. Tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, kiasi, unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utampima kupitia hayo. Utampima kupitia hayo kama kweli ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo usipagawe sawa na sana kuangalia miujiza, kuangalia nini. Sometimes manabii wa uongo au walimu wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, kufundisha, wanafundisha neno la Mungu vizuri. Anafundisha neno la Mungu vizuri. Kuwagundua ni ngumu sana. Kujua kama hapa anaingia mkenge ni ngumu sana. Kwa hiyo inakubidi sana uwe mtu wa neno pia kuweza kuwafahamu hao watu. Na si tu wa neno, inakuhitaji pia sometimes Mungu aweze kukupa ufunuo wa kuweza kuwagundua. Na nukuu jambo moja aliwahi kusema babangu wa kiroho, ninampenda sana. Babangu aliwahi kusema, katika mtu ambaye namuogopa, mimi simuogopi nabii wa uongo. Yaani nabii wa uongo siwezi kumuogopa. Sioni kama anaweza kuwa chanzo cha uharibifu, na anayemwogopa sana ni mwalimu wa uongo. Na tukifuatia kwa kweli ni kweli. Yaani nabii wa uongo hata akitabiri uongo, kile kitu akitotokea tayari tutajua huyu ni muongo. Lakini hamna mtu hatari kama mwalimu wa uongo. Mwalimu wa uongo anaweza akafundisha fundisho fulani kwenye uongo, akalishikilia lile fundisho na watu wakalimeza, watu hawatoki hapo na wanaamini wako hapo. Kwani leo hamuoni yako makanisa wanaendelea kufundishana mambo ya ovyo, wanaendelea kufundishana vitu vya ovyo na wanaaminisha hivyo. Na mtu amekaa hapo anaamini kabisa hapa kuna Mungu. Haleluya. Mtu amekaa anajua hapa kuna Mungu. Yesu anasemaje? Maandiko yanasema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake nao atatumbukia shimoni. Mtu hatari kuliko wote, mtu hatari kuliko mimi nasema namuogopa sana, kwa sababu ni yule mtu anayeachilia fundisho. Mtu akimezeshwa fundisho analishika, ni mwalimu. Mwalimu wa uongo ana nafasi ya kubadilisha sana mioyo ya watu. Leo hii tumekuwa na doktrini za uongo, doktrini za ajabu ajabu ambazo watu wanazishikilia na anaamini. Kumekuwa injili za tofauti tofauti. Kuna watu wanakuja na mafundisho ya kuzimu, lakini huyu mtu anakuja kwa namna ya kuwafundisha watu na wanamwamini na wanashikilia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni hatari sana. Mwalimu ni hatari sana kwa sababu anaaminika kwa mafundisho yake. Lakini hata kuzimu pia, kuzimu nao pia wanatumia mafundisho, na cha ajabu hata Biblia kuzimu wanatumia. Kuzimu pia huwa wanatumia Biblia kuweza kufundishana mambo fulani. Umeona? Kuna mahali wanasema, si unaona hata andiko linasema nimekupa hazina za gizani. Kwa hiyo wanafundishana hivyo. Na wanapenda pia kutumia Wafalme wa Pili kwa habari ya yule mfalme aliyeua mtoto wake ili kuwashinda Israeli. Aliua mtoto wake ili kuwashinda Israeli. Kwa hiyo wanatumia ile, wanasema huwezi kumshinda mlokole, huwezi kupambana na mlokole mpaka umemwaga damu. Kwa hiyo wanafundisha fundisho linamwingia mtu. Usione mtu leo anaua mzazi. Usione leo mtu anaamua kufanya mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Anaamua kuwa mnyama, anakuwa na unyama wa kufanya mambo ya ajabu. Anaua ndugu zake ili kwa sababu ya mali. Alifundishwa. Kwa hiyo mafundisho yana nafasi ya kumharibu sana mtu. Mafundisho yana nafasi kubwa sana ya kumharibu sana mtu. Haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu anaweza kumtia mtu alama na shetani pia anatia watu wake alama. Kwa hiyo alama za shetani zipo na alama za Mungu zipo. Ila mimi siku ya leo nimekuja tudili na alama za shetani kwenye maisha yetu. Nimekuja ili kudili na alama ya shetani kwenye maisha yako. Mungu anakusaidia, anakutoa hapo. Na kila ninavyozidi kukufundisha, manake hizo alama zinakuachilia, hizo alama zinakimbia. Nataka nigusie kwenye kipande fulani ambacho kimekuwa tatizo kwa watu wengi na wengi wameingizwa kwenye shida pasipo kuelewa. Nataka nizungumzie kwa habari ya moja kati ya alama ambazo shetani hutia watu. Alama mojawapo ambayo shetani anafanya kwa watu wake, kwa watu, hata kama sio mtu wake, anaweza kuiweka hata kwako pasipo kuelewa. Kama haupo sawa na Mungu, anakuwekea.
Ni kitu kinachoitwa chale. Nataka nizungumzie chale hapa, nataka nizungumzie, lakini ndo kwenye kiini cha somo sana. Chale, ninaposema chale ina maana gani? Chale ni alama zinazowekwa kwenye mwili wa mwanadamu au mnyama kwa kuchana ngozi, lengo ikiwa ni kutoa damu na kuweka pandikizi fulani katika mwili. Ni alama inayowekwa kwenye mwili wa mwanadamu au mnyama kwa kuchana ngozi yake ili kutoa damu na kuweka pandikizi fulani katika mwili. Kwa hiyo ni alama ambayo inawekwa kwa sababu ya kuchana ngozi. Ninaposema chale, wengi ambao mmewahi kwenda kwa waganga au wengi ambao mnaenda kwa waganga, kama unanisikia, kuna kitu ambacho waganga huwa wanafanya. Wanakuwa wanatumia nini? Wanachanja chale. Wanachukua kiwembe, wanakuchana, wanaweka dawa, aidha wanachukua na damu yako kama sampuli kwa ajili ya vitu fulani. Sasa uliwahi kujiuliza kwa nini wanachanja? Kwa nini wanakuchana? Kwa nini waweke dawa? Kwa nini wachukue damu? Sasa nataka unisikilize kwa umakini na Mungu akusaidie hapa katika jina la Yesu. Nasikia katika roho yangu ya kwamba kuna watu ambao mna vifungo hivyo na kuna baadhi ya vitu vingi vimeharibika kwenye maisha yenu kwa sababu ya alama ya chale. Kuna mambo mengi yameharibika kwenye maisha yenu kwa sababu ya alama ya chale, lakini Mungu anakusaidia, na kila ninavyokufundisha ninatamka katika jina la Yesu, kila chale yoyote ambayo iko ndani ya mwili wako isikie neno la Mungu na ikatii na ikaondoke, isikurudie tena katika jina la Yesu. Umeona? Kwa hiyo ni alama ambayo inawekwa kwenye mwili wa mtu kwa kuchanwa ngozi. Lakini hii alama inayowekwa kwenye mwili wa mtu kwa kuchana ngozi, kuna mambo mawili huwa yanafanyika. Akichanwa huyu mtu, aidha anawekewa dawa fulani kwenye ile alama ambayo imechanwa, lakini pia inachukuliwa damu. Je, inachukuliwa kwa sababu gani? Tutajua. Je, kwa nini anachanjwa? Kwa nini anawekewa hiyo dawa? Tutajua. Sababu za wachawi kumchanja mtu chale. Nataka tuangalie sababu za wachawi kumchanja mtu chale. Kwa nini wanachanja chale? Kwa nini wanafanya kuchanja chale? Waganga wanachanja chale. Uliwahi kujiuliza, unaenda kwa mganga amekuchanja chale, ulifikiria zina faida? Ulifikiria ni nzuri? Sasa nataka unisikilize kwa umakini ujue kwa nini hiki kitu Mungu alikataza, na ni kitu hatari sana kuliko hata unavyofikiria. Na sio kitu cha leo, kimeanza muda mrefu sana. Sio mambo ya leo haya. Ndio maana nilikwambia kwenye ile mambo ya Walawi 19:28 nikasema maandiko yanasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu. Ni kitu ambacho kimetamkwa muda mrefu sana, manake kilikuwepo. Na mtu yoyote mjanja ni yule ambaye analitii na kuliishi neno la Mungu. Maandiko yanasema mkitii mtakula matunda ya nchi, mkitii mtayala mema ya nchi. Kwa hiyo kulitii neno la Mungu ni pamoja na kukijua kitu na kukiishi na kukiacha au kufata vile ambavyo Mungu anasema, sio vile ambavyo wewe unasema. Kwa hiyo hatukupimi kwamba wewe uko vizuri kiroho kwa sababu ya kujua maandiko. Hatukupimi kwamba wewe uko vizuri kiroho kwa sababu ya kuijua Biblia. Kuna watu wanaijua Biblia, kuna watu ni wa dini. Tofautisha mtu mdini na mtu ambaye yuko kiroho. Kuna mtu ni mdini anaijua Biblia lakini haiishi, hafati yale yaliyoagizwa. Zipo dini ambazo haya mambo nayozungumza yapo. Sababu za wachawi kuchanja mtu. Sababu za wachawi. Sababu ya kwanza, kwa nini wanakuchanja? Kwa nini wachawi wanakuchanja? Kwa nini walikuchanja hiyo chale ulionayo kwenye mwili wako? Sababu ya kwanza ni kuzuia mwanadamu asifikiwe na mazuri. Kwa hiyo popote utakapoona umechanjwa chale, manake wanakuzuia usiweze kufikiwa na mambo mazuri. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa hiyo wanazuia wewe usifikiwe na kitu kizuri. Wakikuchanja ile chale, wanabeba damu yako, wanaingiza dawa ambayo imenenewa maneno fulani, ambayo imenenewa vitu fulani, kwamba huyu mtu asifikiwe na mazuri. Kwa hiyo wakiingiza, wanakuwa wamefanya kitu wanakuwa wamekufanyia impartation ya kitu fulani ambacho kimenyuiziwa jambo fulani kwa maneno, matamko. Kumbuka uchawi unaambatana na maneno. Kunyuizia jambo kunaambatana na maneno. Vitu ni maneno, neno walilonyuizia kupitia ile dawa walivyoingiza wakatamka, manake na kukuta hivyo. Kuzuia mwanadamu asifikiwe na mazuri. Sababu ya pili, kwa nini wanachanja? Wanakuchanja chale ili kusoma nyota ya muhusika. Wanakuchanja chale ili kusoma nyota ya kwako. Yaani Ukiona wamekuchanja chale, sometimes sio rahisi kuweza kuijua nyota ya mtu kama unavyofikiria. Wachawi huwa wanahangaika sana kuweza kupambana pia kuijua nyota ya mtu. Ndio maana kwenye mambo ya giza haya ya kishetani kuna department tofauti tofauti, kama vile ambavyo sisi kwetu kuna makuhani tofauti tofauti, kwamba kuna mwingine ni nabii, mtume, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji. Lakini pia kwenye ufalme wa giza kuna waganga, wachawi, wasoma nyota, wasihiri, wapunga pepo, wanajimu. Kwenye kitengo cha kusoma nyota au kitengo cha nyota ni hao watu wanaitwa wanajimu. Wanajimu nadhani unanielewa ninavyosema wanajimu. Ziko dini fulani ambazo zimekita sana kwenye mafundisho ya kuhusiana na nyota, unajimu, sijui nyota yako ni punda, nyota yako ni farasi. Nadhani utanielewa. Kwa hiyo sasa kuna kitengo maalum ambacho kunakuta kinahusika. Sasa mchawi yeye anaweza kuwa hahusiki na kujua nyota, yeye sio mnajimu. So ili ajue nyota yako, wanakuchanja chale, wanachukua damu. Kwa hiyo wakichukua damu ya mtu, kama vile ambavyo hospitali ambavyo damu ya mtu ikichukuliwa, wanachukua damu ili hospitali ili wajue taarifa zako, ili ujue mtu ana ugonjwa gani, ili ujue mtu kwenye ameshambuliwa na kitu gani, wanachukua damu wajue, huyu kumbe una HIV, kumbe una malaria, kumbe una typhoid, kumbe una hiki, kumbe una hiki. Na ndivyo hivyo hivyo nao wanachukua ili waisome nyota yako. Wakichukua damu yako wanajua nyota yako ni ipi. Kimsingi ukishachukua damu ya mtu umeshajua udhaifu wake, umeshajua kila kitu kwamba utamweza vipi, umeshajua jinsi ya kuweza kumwingia, umeshajua wapi ambako ana udhaifu. Damu ni nini? Nataka nikuelezee kidogo. Tunaposema damu ni nini? Damu ni kimiminika kinachozunguka mwilini kupitia mishipa. Kazi yake kuu ni kusafirisha oksijeni, virutubisho, homoni na kuondoa taka mwilini. Kwa watu ambao mliwahi kupita shule, damu ni kimiminika kinachozunguka mwilini kupitia mishipa. Kazi yake ni kuu ni kusafirisha oksijeni, virutubisho, homoni na kuondoa taka mwilini. Lakini cha ajabu usichokijua kuhusu damu, damu ina miundo yake. Moja kati ya miundo ya damu, kuna vitu kwenye damu vinaitwa plasma. Plasma, kuna vitu vinaitwa chembe nyekundu, ndio ile tunaitwa red blood, lakini kuna vitu vinaitwa chembe nyeupe, white blood cells. Umeona? Lakini kuna vitu vinaitwa platelets, yes, inaitwa platelets. Plasma. Kwa kuna vitu kwenye damu, kuna vitu kama vinne. Tunaposema plasma, plasma ni sehemu ya majimaji ambayo ni asilimia 55, hubeba virutubisho, homoni na protini. Ile sehemu ya majimaji kwenye damu, ile maji yale ya damu yale ndio sehemu inaitwa plasma, ni asilimia 55. Lakini chembe chembe nyekundu ambazo naita red blood cells hupakia oksijeni na kuisambaza mwilini. Kazi ya chembe chembe nyekundu ni kupakia oksijeni na kuisambaza mwilini. Chembe chembe nyeupe, white blood cells, ni kulinda mwili dhidi ya maradhi. Chembe chembe nyeupe kazi yake ni kulinda mwili dhidi ya maradhi. Hizi platelets husaidia damu kuganda inapojeruhiwa. Platelets ni baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye damu. Unapokuwa umepata jeraha, damu ikianza kutoka, inasaidia kuigandisha ile damu. Kama unavyoona kuna mtu akijichubua labda ameanza kutoka damu, baada ya muda kidogo unashangaa damu ina stop, inaganda. So vile ukiona damu imeganda ile imetengeneza ukuta fulani isiendelee kutoka, ni kwa sababu ya hizo organ, kuna hizo chembe inaitwa platelets huwa zinasaidia kugandisha damu yako ili isiendelee kuvuja zaidi. Haleluya. Najaribu kuchambulia tu uweze kupata concept kubwa kwa habari ya damu, uweze kuelewa jambo fulani. Kwa kwenye damu kuna vitu kama vinne. Kuna seli ambazo zinapakia damu, zinapakia oksijeni na kuisambaza mwilini ambazo ni chembe nyekundu, lakini chembe nyeupe hulinda mwili dhidi ya maradhi. Kwa hiyo kwenye damu kuna walinzi, kwenye damu kuna vitu vinavyohusiana na kusambaza oksijeni, kusambaza mwilini na nini. Kwenye damu kuna virutubisho, kuna nini. So kwenye damu kuna kila kitu. Ndio maana sasa damu inatoa taarifa ya mtu kamili, inaweza ikatoa taarifa za mtu zote ambazo unazijua wewe. Kwenye damu ndo kuna kila kitu. Damu ndo inaweza katoa taarifa ya mtu. Kwenye damu ndo kumebeba uhai wa kila kitu. Kuna andiko tutaliangalia mbeleni, inasema Mungu anakataza Kuna wale watu ambao wana ibada za kula damu. Mungu katika kitu Mungu anakataza ni kula damu. Kula damu. Kuna baadhi ya mila na desturi fulani, makabila fulani ambayo huwa yana tabia ya kula damu, yanakunywa damu ya viumbe fulani. Mungu anakataza. Anasema ukinywa damu ya kiumbe, usinywe damu ya kiumbe. Mungu anasema usinywe damu ya kiumbe kwa sababu uhai upo katika damu. Kwa hiyo ukisha kunywa damu ya chui leo, unaanza kuwa na karakta ya chui ndani yako. Ukisha kunywa na damu ya simba, unaanza kuwa na karakta ya simba ndani yako. Nitakuelezea vizuri kwa habari hiki kitu. Damu inatoa taarifa za mtu. Damu inaweza kutoa taarifa za mtu. Umeona? Kwenye damu ndo kuna magrupu na usiaga sijui magrupu ya nini, sijui grupu A. Kuna magrupu kama mangapi? Manne ya damu. Umeona? Ziko aina tofauti za grupu za damu kwenye kuna makundi tofauti pamoja na kuna kundi A, kuna grupu A, kuna grupu B, kuna grupu AB, kuna grupu O kwenye masuala ya damu. Umeona? Kwa hiyo kwenye masuala ya damu kuna sayansi kubwa sana ambayo inaendelea kuhusu damu. Lakini kwenye damu ndo huko kuna DNA za mtu. Kwenye damu ndo kuna DNA za mtu. DNA ni nini? DNA ndo inamtambulisha mtu, yani ndo utu wa mtu. Sasa kila kitu, taarifa za mtu zote ziko kwenye DNA. Damu ina DNA ambazo ni lamani ya kipekee ya mtu. Yaani ukitaka kujua nini, ukichukua DNA ya mtu manake umejua huyu mtu ni nani. Ukichukua DNA ya mtu umeshajua maisha ya huyu mtu ni atakuja kuwa hivi, atakuja kuwa hivi. Kwa hiyo kama vile hospitali wanavyoweza kuichukua hii wakajua DNA, wakachukua DNA waka nani, na ndivyo hivyo hivyo hata watu wa giza wanafanya. Nisikize vizuri, nataka nikuelezee kuhusu damu ili uweze kupata concept kwa upana, uelewe jambo fulani. Umeona? Ninaposema DNA, kuna wale watu ambao labda wanakuaga na watoto alafu wanakuwa na wasiwasi kwamba huyu sio mtoto wangu. Kama nasikiaga watu wanasema wanaenda kupima kipimo cha DNA. Kipimo pekee ambacho kinaweza kukuhakikishia kwamba huyu ni mtoto wako sio mtoto wako ni kipimo cha DNA. Umeona, kuna watu wanafikaga mahali wanaenda kupima hicho kipimo kuhakikisha, je, huyu ni mtoto wangu au nimesingiziwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanaenda kuangalia damu. Kwenye damu kuna DNA ambazo zinaweza kumuonyesha mtu. Umeona? Zinaweza kumuonyesha mtu. Kwa hiyo kupitia DNA wataalamu wanaweza kutambua mtu aliyefanya kosa, ushahidi jinai, kudhibitisha uhusiano wa kifamilia mtoto na mzazi, kugundua magonjwa yanayotokana na urithi. Yaani kwenye damu unaweza kugundua magonjwa yanayotokana na urithi. Kwenye damu unaweza ukathibitisha uhusiano wa kifamilia mtoto na mzazi. Kwenye damu unaweza ukatambua mtu aliyefanya kosa kama ushahidi wa makosa ya jinai. Damu huwa zina namna ambavyo huwa zina mawasiliano. Umeona? Lakini damu pia inaachilia taarifa za kiafya. Damu huwa inaachilia taarifa za kiafya. Yaani taarifa zako za afya, taarifa zako za jinsi unavyoendelea mwilini mwako zote zipo kwenye damu. Kuhusu magonjwa, iwe ni magonjwa sio ya ini, figo, damu yenyewe, maambukizi yoyote, iwe HIV, sio kitu gani, sio kwenye homoni kuna nini, yote hiyo damu inaweza kusema kwamba huyu mtu ana shida gani. Umeona? Huyu mtu ana shida gani? Kwa hiyo sasa kuna kitu unajaribu kukielewa, umejaribu kuona jambo kwa umuhimu kwamba okay, kumbe hili jambo, hivi vitu ni damu ni kitu deep sana kuliko ambavyo watu wanakifikiria. Kwa nini wanakuchanja? Kwa sababu wanataka hiyo sample, wanataka damu waende kusoma. Hivi vyote nilivyokuwa nakuonyesha vinafanyika hospitali, na ndivyo watu wa giza wakichukua wanaweza kuvijua pia kupitia vifaa vyao. Kupitia vifaa vyao wakaweza kukusoma wewe, wakajua DNA yako, wakajua iko vipi, wakajua yani taarifa zako zote, wakajua hali yako, maisha yako yatakuwaje, yote wanaijua kwenye damu, wachawi. Kwa hiyo wakijua sasa, wanajua jinsi watakavyokufunga. Wakiwa wamepata taarifa zako, ndio wanaanza kupanga jinsi ya kukuangamiza. Hawakurupuki hivi hivi. Hawakurupuki hivi hivi.
Wana mikakati tofauti tofauti ambayo inahakikisha inaweza kuwasaidia ili kuweza kukuangamiza sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kulingana na Biblia, uzima wa mwili upo katika damu. Kiumbe chochote kikishatoa damu, manake hakiwezi kuwa hai tena. Kwa mujibu wa Biblia inasema uzima wa mwili upo katika damu. Umeona, upo katika damu. Lakini pia damu ni mfano wa ukombozi. Damu huwa ina hiyo tutaangalia baadaye. Damu ni kitu ambacho ni cha ajabu sana kama watu hawajawahi kukielewa. Yaani ninaposema hata kwa habari ya Yesu Kristo, kwa nini Mungu ilibidi amlete Yesu? Kwa sababu Mungu alishafanya jitihada kubwa sana ya kuwafanya wanadamu wamrudie, wanadamu waweze kuokolewa, lakini ilishindikana. Usione mpaka Yesu anakuja kuzaliwa au mpaka Yesu anakuja kutukomboa sisi. Mungu alishatafuta target nyingi kwa ajili ya kutuokoa sisi, ilishindikana. Lakini kuna kitu nataka ukinukuu hapa. Hakuna sadaka yoyote kwenye ulimwengu wa roho yenye nguvu na ambayo ina sauti kama damu. Sadaka yoyote unayejua wewe kwenye ulimwengu wa roho, iwe pesa, sijui nini, chochote ambacho unaweza kukitoa kwenye ulimwengu wa roho, hakuna chochote unaweza kukitoa kwenye ulimwengu wa roho kikapita damu. Na ndio maana leo hii sisi tuliookoka tunajivunia damu ya Yesu, kwa sababu kupitia kifo chake, kupitia damu yake leo hii tunaokolewa. Kupitia damu yake leo hii tumekuwa watu ambao tunaishi kwa kumpendeza Mungu. Kupitia damu yake leo hii hatuguswi na wachawi. Kupitia damu yake leo hii hatupatwi na baadhi ya mambo. Na ndio ule ufunuo ambao ulifichwa kwa habari ya wana wa Israeli wakati wanatoka ule usiku, wakaambiwa chukueni, amchukue damu za kondoo muweze kuzipaka. Ile ilikuwa ni ufunuo, ilikuwa ni utabiri au ilikuwa ni unabii kwa habari ya Kristo ajaye. Kwa hiyo wale kondoo waliochinjwa wakapakwa damu kwenye milango, ilikuwa ameficha sura ya Kristo. Kwa hiyo damu ni sadaka ya mwisho. Hakuna sadaka nyingine ambayo inaweza kupita damu kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu akitoa damu, damu inawahi kuzungumza, inawahi kusema. Ndio maana damu ya Yesu mpaka leo inanena mema, mpaka leo inatunenea mema, mpaka leo inatunenea mema. Inasema nao wakamshinda kwa damu, kwenye Ufunuo 12:11 I think. Inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Leo tunapata ushindi kwa baadhi ya mambo. Leo tunapata ushindi kwa baadhi ya vitu kiroho. Leo tunapata ushindi kwa baadhi ya vitu kwa kupitia kumshinda adui kwa sababu ya damu ya Yesu. Lakini pia adui naye anatumia damu. Haina maana kwa sababu Mungu alileta agano jipya kupitia damu ya Yesu, ni kwamba wameacha. Adui bado anaendelea kutumia watu wa giza, na sio tu watu wa giza. Cha ajabu mpaka makanisa yamevamiwa. Kuna makanisa leo hii tunasikia kwamba wanaruhusu tuchinje, wanachinja, wanafanya hivi, wanatafuta damu. Kwa hiyo damu inazungumza, damu inaongea. Ndio maana katika vifungo vibaya sana ni damu. Katika vifungo vibaya sana ni damu. Sasa Mungu anaonya jambo kupitia damu, kuhusu damu. Tukisoma Mwanzo 9:4, Mwanzo 9:4 inasema, bali nyama iliyo hai, yani damu yake, msile. Mungu nadhani alikuwa anaagiza akina Nuhu, anaambia bali nyama iliyo hai, iliyo na uhai, yani damu yake msile. Kwa Mungu aliruhusu, Mungu alikuwa akijifunua kipindi na kipindi kutokana na zamani watu walikuwa kipindi cha kina Adamu ilikuwa wali nyama, lakini baada ya gharika Mungu akaruhusu wanyama waanze kuliwa, lakini Mungu akazuia damu isiweze kuliwa. Damu isiweze kuliwa. Na ndio maana uwe makini mtu wa Mungu, unaweza kuwa umeokoka upo kanisani, mila hizi na desturi za kabila lako zikakusababisha ukajwa usiingie mbinguni kwa sababu ya kufata mila. Na katika Biblia kitu inaonya, Biblia inakataa sana mapokeo ya watu, mapokeo ya wazee. Biblia inaonya sana hivi vitu. Kuna vitu ambavyo vipo leo kwenye jamii, unaweza ukaviona kama ni vitu vizuri, unaweza ukaviona kama ni vitu ambavyo vinasaidia au ni vitu ambavyo vinaheshimisha kabila fulani, lakini hivi vitu ni machukizo, vingi ni machukizo mbele za Mungu. Kuanzia hata kwenye mitindo sijui nini. Leo hii watu wengi wameingiza ndoa zao kwenye shida kwa sababu pia kupitia mahari walizotoa. Tuletee shuka la babu, tuletee koti la babu, koti la babu, babu hayupo. Ulifikiria ile koti lienda wapi?
Ulifikiria hivi vitu vilifanyika? Kuna baadhi ya mapokeo fulani ambayo yameletwa yapo juu ya watu kwenye makabila, si mazuri, mwana wa Mungu, na yanaingiza watu kwenye shida. Umeona Mambo ya Walawi 17, Mambo ya Walawi sura ya 17 ule mstari wa 10 na kuendelea, inasema, na mtu awaye yoyote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wakao kati yenu atakayekula damu yoyote, ataielekezea uso wangu juu ya mtu huyo atakayekula. Na mtu yoyote, na mtu awaye yoyote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wakao kati yenu atakayekula damu yoyote, nitaielekezea uso wangu juu ya mtu huyo atakayekula damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Kwa kuwa uhai wa mwili umo katika damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Umeona jambo ambacho Mungu anasema hapo? Mungu alikataza kabisa damu isiweze kuliwa na mtu. Mungu alikataza damu zisiweze kuliwa na wanadamu kwa sababu kuna siri, mwana wa Mungu. Uliwahi kusikia, nikukumbushe kitu, uliwahi kusikia kwa habari ya watu fulani, mtu amezeeka, watu mpaka wamekata tamaa, huyu mtu hafi. Uliwahi kusikia kuna watu wale ambao huwa wanazeeka mpaka anaanza kunuka, anaanza kuoza, hafi. Unafikiria wafi kwa nini? Kuna watu waliwahi kulwa damu ya viumbe fulani. So ulifika wakati ambao mbingu zinajua kabisa huyu mtu ni wakati wake kufa, huyu mtu akufa. Na kwa sababu mwandike anasema uhai upo katika damu, ina maana huyu mtu akabaki na uhai wa viumbe vingine. Huyu mtu akabaki na uhai wa viumbe vingine, alishaanza kunuka na oza, hafi. Kwa sababu gani? Amekula damu ya viumbe vingine. Si kuna kitu, nadhani kuna mtu ananielewa hapo. Kumbukumbu la Torati 12:23. Lakini mjihadhari msile damu, kwa kuwa damu ni uhai, wala msile uhai pamoja na nyama. Yaani bado yote hii inatuonyesha kwamba Mungu anaendelea kusisitiza damu si kitu kizuri, damu sio kitu cha kulika. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ni kitu ambacho Mungu alikionya. Alikionya kisiweze kufanyeje? Kisiweze kuliwa, manake ni kitu hatari sana. Unapokunywa damu ya mnyama fulani, manake umekuwa na uhai mmoja na huyo mnyama. Leo hii unashangaa watu wanakuwa na hasira ambayo si ya kawaida, kumbe ndani yake kuna chui, alikunywa damu ya chui. Damu yake kuna simba, alikunywa damu ya simba. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu achana na hizo mila zinakuharibu, mwana wa Mungu. Kuna kitu ambacho unajikosanisha mbele za Mungu kwa sababu Mungu alikataza. Kwa hiyo tulikuwa tukiangalia sababu za wachawi kuchanja mtu. Tukasema ina namba 1, kuzuia mtu asifikwe na mazuri. Namba 2, kusoma nyota ya mtu. Na kwenye kusoma hiyo nyota ya mtu ndo tulikuwa tunaangalia wanasomaje kupitia damu. Kwa hiyo namba 3 sasa tuangalie sababu ya tatu ni kujua mtu ana kinga kiasi gani. Kupitia damu huwa inaeleza kinga ya mtu ya mwili wake na viungo vyote. Kwa hiyo ili kujua kinga ya mtu kiroho pia au kujua kinga ya mtu unatakiwa usome damu. Wanachukua damu wachawi. Namba 4, kufugia majini machafu. Wanaweza kutunza jini kwa mtu liendelee kukaa, watalichukua watakapohitaji. Hebu jifunze kitu, mwana wa Mungu, jinsi watu wanavyoteseka. Kuna watu ambao mmechanjwa kwenye mili yenu, sio kwamba umechanjwa damu imechukuliwa. Walikuchanja wakafuga jini, wakaweka jini ndani yako. Walikuchanja wakaliingiza jini ndani ya mwili wako, manake wewe umegeuka kuwa sehemu ya kufugia. Kwa hiyo kuna sababu nyingine ambayo huwa wanachanja watu. Kuna watu wamechanjwa, lakini sababu kubwa ili majini yafugwe ndani yao. Yaani umechanjwa, wamefuga jini ndani yako. Unakula unashangaa haushibi, chakula kinaisha mapema, kumbe mnakula wawili. Kumbe unakula na vitu vingine ambavyo visivyoonekana kipo ndani yako. Na kama Bwana aishivyo katika jina la Yesu, leo unatoka hapo. Unatoka hapo katika jina la Yesu. Tumalizie hili nikuombee. Tumalizie hili nikuombee. Umeona namba 4 kwamba sababu nyingine wanachanja ili kufugia majini. Unachanjwa, umechanjwa, kumbe ulijua mganga amekuchanja ili akusaidie, kumbe alikuwa anafuga jini ndani yako ili baadaye aje kulichukua kwa sababu ameshindwa kuyalisha. Namba 5, kumpa mtu nuksi au mikosi. Umeona? Kwa hiyo wakikuchanja wanakupa nuksi au mikosi. Kuna maneno wanakuwa wametamka.
Lakini nataka nikutajie pia kuna jini maalum ambaye huwa anatumika. Kuna wale watu ambao wanachanjwa pasipo kutaka, yani aliamka tu amekuta amechanjwa. Unaweza ukachanjwa na mchawi, lakini pia asiwe mchawi, ukachanjwa na jini mwenyewe. Kuna majini special ambayo huwa anatumwa kuchanja watu na ni kitengo maalum cha majini. Na huyu jini ambaye anatumika kuchanja watu, kama uliwahi kuamka umekuta umechanjwa, na sio kwamba wakati wote utakapochanjwa huyo mtu ni mchawi au la. Wengine ulichanjwa na jini. Jini anayetumika kuchanja watu anaitwa Sheketu. Sheketu. Huyu ni aina ya jini ambaye anatumika kuchanja watu, anaitwa Sheketu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama uliwahi kusikia wazee wa zamani, walikuwa na zamani kulikuwa sheria fulani, wazee wa zamani walikuwa wanazuia usitupe taka ovyo usiku. Yaani watu wasitupe taka ovyo usiku. Au uliwahi kusikia zamani misemo fulani wanasema wazee walikuwa wanazuia usisonte makaburi, usionyeshe kidole ukasontea makaburi. Ulijua kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya huyu jini. Huyu jini alikuwa anapenda kukaa majalalani, anapenda kukaa majalalani, lakini wanapenda kukaa makaburini. Sheketu ndo jini ambaye ni maarufu kwa ajili ya kuchanja watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa naomba tuangalie haraka haraka aina za chale ninapomalizia. Aina za chale. Ziko aina za chale. Ziko aina za chale. Ziko aina za chale. Nataka tuangalie aina za chale na namna yake ya kuweza kutoka hapo. Ziko aina za chale. Chale ya kwanza ni chale ya kufanywa msukule. Ukiona umechanjwa chale, manake kuna kusudi fulani. Kwa hiyo kuna wengine wanachanjwa chale, lakini ulichanjwa chale, kuna mtu ili mtu aweze kuchukuliwa msukule huwa achukuliwi kirahisi, mwana wa Mungu. Sijui nisikize vizuri. Ili mtu aweze kuuawa mazingira tata, huwa auawi hivi hivi kirahisi. Ni process ndefu. Wanaweza wakamtarget kwa siku 50, wakimshindwa wanaweza kumtarget kwa nusu mwaka mzima ili waweze kumnasa huyu mtu. Kwa hiyo mtu ili achukuliwe msukule yoyote, lazima huyu mtu aliwahi kuchanjwa chale. So aina ya kwanza ya chale ni kwamba ni chale ya kufanywa msukule. Ili wakufanye msukule, wanaanza kwanza kukuchanja chale. Unawekwa alama, utashangaa unaumwa sana. Ndio hao watu unashangaa wanaumwa sana, magonjwa yasiyoeleweka. Magonjwa yani yasiyoeleweka, afu ndoto zao wanakuwa wanaota sana, mara anafanya kazi ngumu, anaamka amechoka, anaamka na homa, anaamka na ugonjwa, alilala vizuri, anaamka na magonjwa yasiyoelewekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu anaandaliwa kwa ajili ya kufanywa kuwa msukule, akafanye kazi mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ni chale, aina ya kwanza ya chale. Aina ya pili ni chale ya kukukaribisha uchawini. Kuna aina ya chale wanamchanja mtu kwa ajili ya kumkaribisha huyu mtu kwenye uchawi. Mtu haingizwi kwenye uchawi hivi hivi kwamba wamemchukua tu kirahisi. Wanaanza kwa kumchanja chale kwanza. Wakimchanja chale, huyu mtu anaanza kutamaa, ili wanakuwa wameinyuizia kwamba aanze kutamani mambo ya uchawi. Huyu mtu anaanza kuota ndoto. Kama ushaikuwa unaanza kuota ndoto, upo katikati ya vikao fulani, watu wamekaa kwenye kikao fulani, kwenye sherehe fulani, na huwajui hawa watu. Manake umechanjwa chale ya kuweza kuingizwa kwenye vikao. Umechanjwa chale ya kuweza kukaribishwa uchawini. So hawakukaribishi hivi hivi, wanakuchanja chale ili ndani yako waanze kusikia shauku ya kupenda vile vikao, ya kupenda ile hali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakuwa unakaribishwa kwa namna hiyo. Aina ya tatu ya chale ni chale ya mwili wa kufundishia. Kwa hiyo kuna wengine ambao mlichanjwa chale, kuna mtu alikuwa kwenye mafunzo, kuna mchawi alikuwa kwenye mafunzo fulani, alikuwa kwenye naweza nikasema nini, alikuwa field. Wao wanataka wampandishe cheo kwamba hapa umeshafuzu sasa utaanza kuchanja wengi. Wanatafuta mtu sampuli, mtu ambaye hana Mungu, mtu ambaye hana nguvu za Mungu, mtu ambaye hana ulinzi wa Mungu. Wanakuja mbele yako, wanakuchanja. Kwa hiyo wanavyokuchanja vile wanakuwa wamekaa na wenzake, kwa wanasema kwa hiyo ukinani hivi unachanja hivi, unachanja hivi. So wanavyoonyeshana ule mfano ni practical. Kwa hiyo wanapokuwa wanaonyesha ule mfano, manake lazima unakuwa unachanjwa, unachanjwa. Kwa hiyo unakuta mtu yupo darasani anafundishwa kwamba huwa tunafanya hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku unajikuta umepata madhara, unajikuta umeamka una maalama. Niliwahi kukutana mama mmoja amejaa alama, ukimuona hivi mpaka unaweza ukaogopa. Yaani manake mwili wake ulikuwa umetumika ni shule ya kufundishia.
Shule ya mwili unatumika kama ni mwili wa kufundishia wanafunzi ambao wanataka wahitimu pakwa mafuta wa kichawi. Bwana Yesu apewe sifa. Aina ya chale nyingine ni chale aina ya nne ni chale ya kivuli cha mtu kutumika. Kuna wale watu ambao huwa mnaotwa vibaya na watu fulani. Unashangaa watu wanakuita wewe ni mchawi. Unashangaa watu wanakuita wewe ni mchawi, nimekuota vibaya, nimekuota umekuja. Lakini wewe unashangaa mbona mimi nilikuwa nimelala, wala hujawahi kujihusisha na hayo mambo, wala hujawahi kutaka kabisa kujiunga na issue za uchawi. Lakini unashangaa watu wanakuita mchawi. Kumbe ulichanjwa chale ili kivuli chako kitumike. Wanatumia sura yako. Kuna sayansi ambayo wachawi wanaitumia. Wakiuchanja ile chale wanachukua kivuli chako. Kwa hiyo mchawi hawezi kwenda kumloga mtu aonekane yeye, kwa sababu anaogopa atajulikana. Kwa hiyo anaweza akajibadilisha sura. Ndio maana unashangaa kuna watu anaota anaona mang'ombe yanamkimbiza, anaona sijui vitu gani vinamfuata. Kuna wakati wanajigeuza sura, lakini kuna wakati wanataka wakufarakanishe na watu, wanakuchanja chale, wanachukua kivuli chako. Wakichukua kivuli chako wanaanza kukitumia kwenye nguvu za giza, wanaanza kukitumia kwenye kuloga. Wanaloga wao, lakini unaonekana wewe. Wanaenda wao, lakini unaonekana wewe. Kwa nini watu wanasema nimekuona unaniloga? Mwanadamu, nilikwambia mwanadamu roho yake haiwezi kulala. Kama tulivyo alivyo Mungu, mwanadamu roho yake haiwezi kulala. So inawezekana ulikuwa umelala ukamuona mtu fulani anakujia kwenye ndoto, ukamfuata. Na ndio maana sio kila ndoto unayemuota mtu fulani amekujia kwa hali fulani ya ubaya usimwendee tu hivi hivi. Lazima umuulize Mungu, ni yeye kweli ama kuna kitu kiwa kinaendelea. Kwa hiyo kuna watu mlichanjwa, alafu unashangaa unatumika sehemu fulani, watu wanakuona wewe ni mchawi, kumbe sio mchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini aina nyingine ya chale ya tano, aina ya tano ni chale za watoto wa wachawi. Chale za watoto wa wachawi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu wazazi wake au shina lake ni wachawi, huwa mihuri ni kumjuza wachawi wenzako. Kwa kuna wengine wanachanjwa chale ili kumjuza wachawi wenzake. Mtoto huyo anakaribishwa au anaharibikiwa maisha yake na kushindwa kupata yani watoto wa kichawi. Hii aina nyingine ni kwamba kuna mtoto amezaliwa kwenye familia ya kichawi, alafu huyu mtoto anapenda vitu vingine, na wachawi, kawaida ya wachawi hawapendi maendeleo. Uchawi mweusi watu sio wakupenda maendeleo, ni wakupenda kuharibikiwa. Kwa hiyo wachawi wanamchanja chale huyu mtoto ili aharibikiwe na masomo, ili aanze kufanya kazi zao, aanze kufanya kazi zake. Watoto wa wachawi huwa wanachanjwa hizi chale. Sio kila mtoto aliyezaliwa familia ya kichawi anapenda hayo mambo. Lakini ili waweze kumuini huyu mtu lazima wamchanje chale. Aina ya sita ni chale tochi, zinaitwa chale tochi. Chale tochi. Chale tochi, naposema chale tochi na maana gani? Chale tochi ni chale ambazo huwa zinawekwa kwenye kichwa cha mtu. Wanachanja kwenye kichwa chako, papa, wanaweka kwenye kichwa chako, hiza kwenye paji la uso wako. Hizi chale tochi ni aina za chale ambazo hutoa taarifa za mtu, chochote anachokifanya, awe ameenda popote, anafanya kazi gani, anajadili nini, wanamchanja hii chale. Hii chale inatumika kuwa sehemu ya mnara ambao unasafirisha mawasiliano. Kwa hiyo unashangaa jamani, ulikuwa na mpango fulani, umeongea na mtu kwenye simu, mipango yako inavurugika, ratiba zako zinavurugika. Kila ukitaka kufanya jambo fulani zuri, ukishirikisha tu watu vinaharibika. Sio kwamba labda wale watu wameenda kukufanyia hivyo, no. Ulishawekwa alama kwenye kichwa chako. Zile alama, kuna aina za alama za chale zinaitwa chale tochi. Hizo chale zinasafirisha mawasiliano, zinasafirisha mawimbi, frequency. Wanajua kwamba leo ameongea hiki, ana mpango, anataka ajenge, wanaanza kuzuia. Haleluya! Hizo ni aina za chale zinaitwa chale tochi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hizo zote ni alama na ni aina za chale, ziko sita. Lakini pia nataka tuangalie madhara. Tuangalie madhara haraka haraka niweze kukombea. Mungu akusaidie. Madhara ya chale. Yako madhara ya chale. Chale zina madhara. Usione tu walikuchanja, kuna madhara yake. Hata kama ulienda kwa mganga na ukaona vitu vimekaa sawa, kuna madhara yake. Cha kwanza unatakiwa ujue, namba moja, madhara ya chale. Chale ni mlango mmojawapo wa shetani kumtesa mtu katika maisha yake. Ili shetani akutese pia anatumia chale. Mateso yanaanzia hapo, magonjwa yanaanzia hapo, tabu zinaanzia hapo, mikosi inaanzia hapo, kukosa kunaanzia hapo, kukataliwa kunaanzia hapo, kwa sababu tu ya ile chale. Madhara ya pili, unakuwa mtumwa wa mapepo kwa muda mrefu.
Kuna watu wamehangaika na mapepo kwa muda mrefu. Umejaribu kwenda makanisani, wamekuombea, lakini bado hutoki kwenye ile tatizo. Inawezekana wewe una machale, uliwekwa chale. Na ashukuriwe Mungu kama umepata nafasi ya kunisikia, maanake Mungu anakutoa hapo. Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya vitu ili tutoke, lazima uwe na ufunuo wa vitu vingi. Shetani ana mbinu nyingi za kuwatesa watu. Aina na madhara ya tatu, chale inakufanya wewe kufunga maagano na mapepo. Mapepo ili waweke maagano na wewe, wanatumia chale, wanaiwekea agano na wewe, agano la kishetani, agano fulani ambalo linakuwa ndani yako na una wao. Kwa hiyo wanatumia chale. Kuna watu mna maagano fulani, kuna maagano ya ndoa, kuna maagano ya majini mahaba, sijui maagano ya nini, kwa sababu ulichanjwa chale. Ulienda kwa mganga ukihisi anakusaidia, lakini baada ya tu pale ukaweka agano na ile pepo, ukaweka agano na majini ya mganga, ukaweka agano na majini na vile vitu vya mganga. Madhara ya nne, unakuwa umeweka laana juu ya mwili wako. Yaani wakikuweka chale, ukiona una chale kwenye mwili wako, maanake wewe mwili wako umekuwa laana. Mwili wako umekuwa laana. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema kwenye Wakorinto wa kwanza 3:16 inasema, au amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Kwa hiyo mwili wa mtu ni hekalu la Mungu. Sasa mwili wa mtu ukigeuka unachafuliwa na shetani, manake linakuwa ni laana tayari. Unakuwa umeingizwa kwenye laana. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa umeingizwa kwenye laana. Lakini pia madhara ya tano, zinakufanya uishi maisha ya tabu, kutokuwa na amani moyoni mwako, maishani mwako, hata kwenye ndoa yako. Kuna watu mnagombana kila siku na wame zenu. Kuna watu mnagombana kila siku na wake zenu. Mnasolve nani leo, kesho mnaibuka kingine. Mnasolve leo, kesho kinaibuka hiki. Mnasolve leo, kesho kinaibuka hiki. Kila siku ni kugombana. Kila siku. Kuna wakati mwingine ni chale, wamekuweka chale, wakaisemesha. Chale ndio inaibua migogoro. Yaani chale ndio imekuwa chanzo cha hiyo migogoro. Namba 6, madhara ya sita, zinakuzuilia mafanikio yako, maana tayari umechafua mwili wako. Mwili wako ukishachafuka, zinakuzuilia mafanikio yako. Yaani nishakwambia hivi, katika kitu ambacho pia ni muhimu mbele za Mungu ni mwili wako wewe. Ndio maana maandiko yanasema azinie na kahaba amekuwa mwili mmoja. Yaani iko hivi, mwana wa Mungu, sio tu kwa habari ya chale. Yaani mwili wako kisha upeleka kwenye baadhi ya vitu fulani, umesha uharibu, umeshajiharibia baraka zako. Hata kwa habari ya vitu vingine kama kuzini tu, sijui kuzini na watu, unazini na mtu au mjui, umekutana na binti au mjui, unalala naye, umebeba mikosi, unabeba laana, milango inaacha kufunguka pale kwa sababu ya kitu ambacho kitakupa furaha ya dakika 5. Kwa hiyo mwili wa mtu una thamani mbele za Mungu. Mwili wa mtu kisha chafuka, unaanza kuingiza nuksi ambazo si za kawaida, inakuzuilia mafanikio, maana tayari umeuchafua mwili wako. Kuna watu hamwezi kufanikiwa kwa sababu miili yenu imechafuka, imechafuliwa kwenye uzinzi. Umechafuliwa kwenye uzinzi, umejichola matatuu ya kijingajinga, umejichola vitu vya ajabu, maalama ya ajabu. Cha ajabu nataka nizungumzie hata kwenye tatuu. Tatuu labda uliweka sijui umechola, kuna watu mnacholaga sijui nge, mnachola sijui alama sijui ya mdudu fulani, sijui mnyama fulani. Nataka nikwambie hivi, ile tatuu yoyote uliochola ya mnyama huyo, ina maana spirit ya mnyama huyo inaumbika, roho ya mnyama huyo inaumbika ndani yako. Haleluya. Madhara ya saba, zinakukosesha uzima wa milele, maana hakuna mwabudu sanamu, mzinzi, mwasherati wala mlevi atakayeulisi ufalme wa mbinguni. Zinakukosesha uzima wa milele. Chale zitakukosesha uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Zitakukosesha uzima wa milele kwa sababu baada ya kuchanjwa utaanza kufanya vitu ambavyo si vya kumpendeza Mungu. Si vya kumpendeza Mungu. Hebu niongee na wewe ambaye unanisikia. Yamkini pia umewahi kwenda kwa waganga. Mbali na haya mambo ninayozungumzia ya kiroho, mbali na hiki kitu ninachozungumzia kiroho zaidi kwamba madhara yake na nani yake, lakini pia kuna madhara ya kimwili kwa mtu unayechanja chale. Kuna madhara ya kimwili kuchanja chale au kuweka hizo tattoo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kansa jamani. Kama ushasikia watu wanaumwa kansa ya ngozi, alijichola tattoo inamletea kansa. Ni vitu ambavyo vinakuharibu. Kwa nini mnadanganyika? Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Ulifikiria labda hiyo ndio itakuletea urembo? Ulifikiria hiyo ndio itakuletea uonekane mzuri?
Lakini unajiletea shida. Kuna msanii mmoja nilikuwa naangalia shida yake, anaitwa msanii mmoja wa Marekani anaitwa Lil Wayne. Lil Wayne saizi anaumwa sana. Anaumwa sana, lakini anaumwa ni kwa sababu ya zile tattoo alizoweka kwenye mwili wake, zimemletea kansa. Zimemletea kansa, yani anaumwa sana. Ashukuriwe Mungu tu kwa sababu ya utajiri wake, vile vihela alivyokuwa kwa navyo ndio vinamsaidia kidogo, anaendelea kusurvive kila siku. Lakini angekuwa mwenzangu na mimi, wewe sijui ungeishia wapi? Tattoo zake alizichora akihisi zinamstarehesha, zinamfanyia nini, lakini leo hii anajuta. Anajuta kabisa Lil Wayne. Anajuta. Bwana Yesu apewe sifa. Madhara kimwili ya kuchanja chale. Kimwili, nataka nizungumzie kimwili. Maambukizi ya bakteria, virusi. Chale zinaweza kusababisha maambukizi kama vile tetanus, hepatitis, HIV. Kwa sababu ya vile vifaa. Kuna watu mnachanjwa na vile vifaa, mnachanjwa na kiwembe alichochanjiwa mtu mwingine, unakuja unachanjiwa wewe, unachanjiwa mtu mwingine. Nazungumza na wewe unayejua na uliwahi kwenda mwenyewe kwa ufahamu wako, unaenda kwa mganga na unafunua paja lako akuchanje. Umeenda eti ukasolve vitu fulani, ndoa yako haiko sawa na kuchanja. Kiwembe alichokuchanjia amechanjia watu wengine, mmepata magonjwa wengine kupitia hayo na mkujua. Madhara ya pili pia kimwili, makovu na uharibifu wa ngozi. Ngozi yako inaharibika, unakosa mvuto, ngozi yako inakuwa ya ovyo, unakosa kabisa. Madhara ya tatu, maumivu na kuvuja damu. Unapochanja chale kuna maumivu na kuvuja damu. Ni maumivu pia, ni vitu ambavyo hakikuwa necessary sana uweze kukipata, lakini umejisababishia mwenyewe vitu vya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia madhara mengine, kupata uzio wa ngozi kutokana na kemikali zinazotumika kwenye chale. Ngozi yako inaanza kuharibika. Kuna wengine mmeanza kuumwa magonjwa ya ngozi baada ya kuchanja tu chale. Madhara ya tano ni kupata saratani ya ngozi. Kuna watu mmepata saratani ya ngozi kwa sababu ya chale na tattoo mlizoweka kwenye miili yenu. Haya, vina faida gani? Umejaribu maskini ya Mungu, ulihisi vitu hivyo vinakupa urembo, shetani amekudanganya ukahisi vile vitu vinakupendezesha, lakini mwisho wa siku unakuja kuishi maisha ya kujuta. Anyway, sipo hapa kwa ajili ya kukuhukumu, sipo hapa kwa ajili ya kuona kwamba ulikosea. Wewe una ambaye umechanjwa chale, kuna wengine mmechanjwa hamjui, hamlikuwa hamjui. Na wengine yamkini unanisikiza pia haujui mpaka saizi kama umechanjwa au la. Kwa sababu zingine ziko siri sana. Kwa mfano hizi nilikuwa nazungumzia chale za chale tochi, ni ngumu kujua, unasikia. Na dalili ya kujua umechanjwa chale tochi, hii chale ambayo inapeleka taarifa, unasikia kichwa kinakuwa kinakuna, yani kinawasha sana, kinakuwa kinakuwasha mara kwa mara. Kwa wakati wote unaposikia kichwa kinawashawasha bila sababu tu, yamkini ndo wakati wanachota taarifa zako, kuna kitu kinasafirisha taarifa zako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna wengine mnajua, wengine hamjui. Sasa nilikuwa nazungumza kidogo kwa wale ambao mnajua, angalia sasa ulijipeleka kwenye vitu gani. Sasa nataka ni, haijalishi unajua ama hujui, Mungu anataka akusaidie leo. Mungu anataka akusaidie leo. Na kama unanisikia, ni kuombe au ni kushauri. Nataka ni kuombee Mungu akusaidie afute hizo alama kwenye mwili wako. Lakini kama hujaokoka, ni kushauri, unaweza ukampokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akusaidie. Hiyo itakusaidia zaidi kuwa kwenye ulinzi, kudumu kwenye ulinzi wa kiungu wa moja kwa moja. Kwa sababu hata nikikuombea leo afu ukaendelea kuwa mdini, ukaendelea kuwa kwenye hizo dini zisizokuwa na msaada wowote, utaendelea kuchanjwa. Nitakuombea leo, siku nyingine watakuchanja, kwa sababu hakuna protection ya kiungu. Mtu anapokuwa ameokoka, kuna aina special ya ulinzi, kuna aina fulani special ya namna mbingu zinaachilia malaika kumlinda kwa simaanishi kila mwanadamu alindwe, kila mwanadamu analindwa, lakini kuna uspecial fulani Mungu anauachilia kwako kwa sababu tu ya kuweza kuokoka. Kama unataka kuokoka, nifuatishe maneno haya, Mungu akusaidie. Sema, E Bwana Yesu. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaungama na kutubu dhambi zangu zote, kila uovu niliyoutenda kwa kujua ama kutokujua. Leo ninatubu Bwana, lakini ninaamua kukupokea Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu. Kuanzia leo wewe ndiye utakuwa Bwana wangu, ndiye utakuwa msaada wangu. E Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie. Sema, futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, kisha uniandike kwenye kitabu cha uzima. Amen. Mungu akubariki sana kwa kunifuatisha maneno hayo. Tayari umekwisha mpokea Yesu na umekwisha okoka tayari. Na nikushauri au nikwambie, sijui uko sehemu gani, lakini unaweza ukatafuta kanisa lolote la kiroho uendelee kuingia kanisani na Mungu aendelee kusaidia kwa ajili ya kukulia masomo ya kiroho na kuendelea kuwa mtu hodari zaidi katika ufalme wa Mungu. So usiokoke au usikiri tu hivi afu ukaendelea na maisha yako mengine. No, uanze kwenda kanisani. Tafuta kanisa la kiroho ambalo litakufaa. Mungu akusaidie upate kanisa ambalo litakusaidia kukujenga kuwa kwenye msingi. Haya, nataka sasa niombe na wewe, nataka niombe na nyinyi wote na kwa ajili ya kufuta alama zote kwenye mwili wako ambazo mmewekewa, ambazo uliwekea aidha kwa kujua ama kutokujua. Wote unaweza ukanifuatisha maneno haya kabla sijakuombea. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako leo, nimejua ukweli. Sema, imeandikwa, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Leo nimejua ukweli ya kwamba kumbe shetani anawatia watu alama na Mungu pia anawatia watu alama. Sema, kwa moyo wangu wote ninaamuru, ninaamuru kila alama kwenye mwili wangu ziondoke, ziondoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Unaweza ukanyamaza huku ukiwa umeipandisha imani yako juu, ukiwa unaamini kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika ndani yako. Wengine nitakapokuwa nikiomba, utasikia mwili wako unaanza kuvibrate, utasikia kama mikono yako inatetema, utasikia kichwa kinakuwasha, utasikia miguu inawasha. Mahali popote utakapoanza kujikuna, manake kuna alama zinafutwa kwenye mwili wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Mungu kwa ajili ya neno hili ulionipa kwa ajili ya watu wako hawa. Ninaamuru katika jina la Yesu kuanzia sasa. Imeandikwa, nasi tutaomba lolote kwa jina lako, nao utalitenda, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ninaamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu, kila alama yoyote iliyowekwa kwenye mwili wa mtu huyu, alama ya kichawi, alama ya kiganga, alama yoyote iliyowekwa kwenye mtu, alama iliyowekwa ndani yake, katika jina Yesu ninaamuru ifutike, ninaamuru ifutike. Ninaachilia moto ndani yake, naachilia moto kuanzia utosini mpaka unyayoni, naachilia moto mwili mzima. Imeandikwa, huwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Ninaamuru kupitia sauti yangu anavyoisikia, ninaambukiza moto ndani yake katika jina Yesu. Kila alama, kila chale, chale tochi walizomweka zisome majira, zisome anachozungumza, zisome anachokisema, zisome anachokipanga. Ninaamuru kuanzia sasa moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye kichwa chake, ufute kwenye kichwa chake, ufute. Ninafuta hizo alama, ninafuta hizo chale, ninafuta kwenye shingo, ninafuta kwenye mikono, ninafuta kwenye miguu, alama zozote walizokuweka, chale walizokuweka katika jina Yesu. Ninaamuru hizo roho walizoziweka ndani yako kupitia hizo chale, ninaamuru hizo roho walizozipanda ndani yako, hayo majini walioyafuga ndani yako. Wengine wamefugiwa majini ndani yao, wanasikia uzito usiokuwa wa kawaida, wakila chakula washibi, kumbe wanakula wawili wawili. Ninaamuru kwa jina Yesu kila hali yoyote, ninaamuru katika jina Yesu kila alama yoyote waliokutia, waliokuwekea. Umekuwa na nuksi, magonjwa yasiyoisha, umekuwa na nuksi, mambo yasiyoeleweka, umekuwa wa kuumwa, umekuwa wa kutabika, umekuwa upati kazi, umekuwa vitu havieleweki. Ninaamuru hizo alama zikutoke. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninaamuru kwa jina Yesu, ninaamuru kwa jina Yesu, ninaamuru kwa jina Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Majini yote yaliyoweka kwenye mwili wako, Majini yote yaliyowekwa kupitia alama, majini yote yaliyowekwa ndani yako yafutike, yafutike, yafutike kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na achilia moto, na achilia moto. Rebediate torahina manda krida hasta zija pata manda kruda valis lekatoya mashatokoba irapataka rimatekeja manda korabahande terasuva liko shataba nimbaratoko. Ninaamuru katika jina Yesu, ninaamuru moto, ninaamuru moto, ninaamuru moto. Mliomweka alama kwenye mikono, mliomweka alama kwenye mikono, mliomweka alama kwenye tumbo, mliomweka alama kwenye kitovu, mmemchanja chale. Ripa takata. Ninafuta kwa moto, ninafuta kwa moto. Ninafuta kwa moto, ninafuta kwa moto, ninafuta kwa moto. Ninaamuru futika alama yoyote ya giza, alama ya kichawi, alama ya kiganga, alama wanajim, alama wasoma nyota, watu waliokuweka ndani yako, ninaamuru vifutike. Wakachukua damu yako, wakaenda kusoma nyota, wakachukua damu yako, wakainyuizia maneno, wakafunga, wakajua kinga yako, wakakuletea magonjwa, magonjwa ya kipepo, magonjwa feki, magonjwa feki waliokutengenezea, magonjwa feki waliokutengenezea, magonjwa bandia waliokutengenezea kwa sababu ya chale. Katika jina Yesu, siku alipokuchanja ndipo presha zilianza, siku alipokuchanja vidonda vya tumbo vianza, siku alipokuchanja visukari vilianza. Ninaamuru vifutike, ninaamuru vifutike. Ninafuta, nafuta, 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 nafuta kwenye tumbo, nafuta kwenye mwili wako, nafuta kwenye mwili wako, futika, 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 futika. We kisukari futika. Ninaamuru katika jina Yesu, imeandikwa mbele za Bwana, kila goti itapigwa. Kisukari kina magoti, ukimwi ina magoti, kifua kikuu kina magoti, presha ina magoti. Ninaamuru katika jina Yesu, vidonda vya tumbo vina magoti. Ninaamuru katika jina Yesu, kila ugonjwa wote uliotumwa, kila ugonjwa wote feki waliokutengenezea kwa kupitia chale, nafuta kuanzia sasa, nafuta kuanzia sasa. Shatapakata ripa sekete rigasika damayama mashapatokoria ambatosoparia regediga atakuvya malasuva empakatwa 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 impakatwa rikatakata sijateme maradia koria parasuva emparadia koria saka iko pasaka ria teketete satabarabayaka mandagrida gasta zuja ankridaba ripatakwa ribasateamane koria pateke. Ninafuta katika jina Yesu, ninafuta katika jina Yesu, ninafuta katika jina Yesu. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Majini yaliyopandikizwa ndani yako, naamuru moto katika jina Yesu. Hayatovumilia moto huo, hayatovumilia moto huo, hayatovumilia moto huo. Imeandikwa, pumzi ya Bwana washa moto, na kinywani mwake ndimo utokapo moto mkali. Ninaamuru kwa moto wa Roho Mtakatifu, hayatovumilia paradia sakapa. Moto katika jina Yesu, moto katika jina Yesu, moto katika jina Yesu. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu. Nafuta alama zote ndani yake, nafuta alama za kichawi, nafuta alama za uganga walizomweka kwa kujua ama kutokujua. Mashakata papa, yule ambaye alienda kwa mganga akawekwa alama, alienda kusaidiwa, kumbe akaingiziwa matatizo mengine. Alienda kusaidiwa, kumbe akatoka na matatizo makubwa zaidi alivyotarajia. Ninafuta hizo alama, ninafuta hizo chale zilizokuletea magonjwa, zilizoleta shida, zilizoleta tabu, zilizoleta kufilisika kwa jina la Yesu. Asante Roho wa Mungu, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumsaidia mtu huyo. Asante Bwana. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu huku ukiwa unajifunika kwa damu ya Yesu. Jifunike kwa damu ya Yesu mara saba. Sema najifunika kwa damu ya Yesu. Sema najifunika kwa damu ya Yesu. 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 Amen. Mungu akubariki sana. Kuanzia leo alama kwenye mwili wako hakuna tena. Kuanzia leo alama walizokuweka zimefutika zote. Walizokuweka ili upatwe na maradhi zimefutika zote katika jina Yesu. Kuanzia leo hautotambulika kwenye madhabahu zao. Hautoonekana na hizo chale tochi tena. Mungu amekusaidia. Mungu amekusaidia. Mungu amekusaidia. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumpa Bwana utukufu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Wewe uliyebarikiwa na hili somo lilikuwa likikuhusu wewe, mwambie Bwana asante. Lakini pia utasikia kutuma sadaka yako. Kuna namba zitapita hapo kwenye screen. Utatuma sadaka yako kupitia namba hiyo. Utatuma sadaka yako kupitia namba hiyo. Kuna namba zitapita kwenye screen. Mungu akubariki.
Mungu akuongeze, Mungu akuinue zaidi kwenye kile unachokifanya kikazae matunda, kwenye kile unachopambania kikafanikiwe. Unayetafuta connection zionekane, unayetafuta kazi zipatikane, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine ambao tutakuwa na mwendelezo wa masomo haya hasa ambayo yanahusu ukombozi. Unajua shetani ana njia nyingi ambazo anazitumia kwa ajili ya kuhakikisha anawafunga watu. Kwa hiyo ni vyema sana uwe active na ukasubscribe chaneli yangu ya YouTube ili uwe unapata update zote ambazo nakuwa naziweka. Chochote ninachokuwa na post unapata kukiona. Mungu atazidi kukusaidia na utazidi kuwa huru. Mungu akubariki. Shalom.